Ni tukio lililoacha simanzi, majonzi na maswali mengi miongoni mwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha St. John pamoja na wakazi wa eneo la Kigamboni jijini Dodoma. Vijana wawili, Rebecca John, Felista Peter, wamepoteza maisha baada ya kujeruhiwa vibaya katika tukio la moto lililotokea nyumbani walipokuwa wakiishi. Rebecca alifariki dunia akiwa hospitali Alhamis, huku Felista akifariki siku mbili baadaye alipokuwa akiendelea na matibabu. Dodoma TV imezungumza na baadhi ya watu waliowafahamu marehemu pamoja na majirani waliokuwa karibu na tukio hilo.
Kwa majina naitwa Priska Analei, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha St. John kinachopatikana Dodoma Kikuyu. Nipo mbele yenu kuwapatia tukio zima la ajali ya moto iliyotokea kwa wanafunzi wawili Felista na Rebecca, ambapo iliyopelekea hadi kupoteza uhai wao. Chanzo kikuu kilichosababisha ni wivu wa mapenzi. Kabla ya tukio zima kutokea, kulikuwa kuna ugomvi kati ya wapenzi wawili Felista na huyo Philbert Philemon. Philbert Philemon kuna siku aliona message katika simu ya Felista ambapo ilimpelekea yeye kunywa sumu hadi akapelekwa hospitali ya General, na alipopata nafuu kutoka katika hospitali alimfuata Felista na kumuuliza kama anayofanya hayo ni ya ukweli. Felista alijibu ni kweli na hahitaji kuwa na kuendelea na mahusiano na huyo kaka. Hivyo alisema yeye kuwa ana mpenzi wake mwingine. Lakini Philbert Philemon aliendelea kuwa kumng'ang'aniza kwamba hawezi kuachana na yeye na bado anampenda, sababu ni mtu ambaye amekuwa akimhudumia katika kila kitu ambacho ameomba, kwa hiyo hawezi kumwacha kiurahisi. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 2026, kijana Philemon Philbert usiku wa manane alikwenda katika nyumba anayoishi huyo Felista na Rebecca. Alikwenda kumwaga mafuta ya petroli lita 2 na kuwasha moto chumba hicho ambacho kilipelekea Felista na Rebecca kuungua. Pia na yeye ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kupiga kelele, kuwaita watu kwamba msaada, na alikuwa ni mtu wa kwanza kuwachukua na kuwapeleka hospitali ya General. Na pia alikuwa ni mtu ambaye aliweza kulipa gharama zote za matibabu kabla wazazi hawajafika. Wazazi walipofika hospitali waliweza kurudisha gharama zote kwa yule kijana. Baada ya hapo alitoweka ghafla, aliondoka. Katika kuendelea kufanya uchunguzi nini chanzo cha sababu ya hao kuchomwa moto, Felista aliweza kupata nafuu na kuanza kuongea kwamba anamhisi ni huyo mpenzi wake Philbert Philemon, sababu alimwambia nitakuja kukufanyia kitu kibaya kwenye maisha yako. Baada ya hapo hali zao zilizidi kuwa mbaya, wakakimbizwa, wakapewa rufaa kwenda Benjamin Mkapa, ambapo walipofika Benjamin Mkapa kukaa sana usiku wake alifariki Rebecca na mwili ukaja kuaga hapa chuoni, na kesho yake pia usiku wa kuamkia siku ya kesho yake akafariki Felista. Kama sisi kama wanafunzi tulipata taarifa, kwanza tulishtuka. Siku zote taarifa ya kifo haijaifurahisha mtu, tulishtuka. Na pili tuliona huyo kaka jambo alilofanya sio jambo sahihi. Japokuwa tunapokuwa tuna hasira tunashauriwa tusifanye vitu ukiwa na hasira. Sawa, alikuwa na wivu, lakini hakupaswa kumfanyia hivyo. Labda kama angeamua kumpiga, si tulifikiria labda kama alitaka kumpiga anampiga labda kila siku au kumfanyia kitu kingine, lakini sio kusababisha kumchoma moto. Amefanya tukio kubwa sana, ni gumu, ni mauaji makubwa. Kitu nilichojifunza mimi kwamba kwenye mahusiano kuna muda mnachokana na usio unapenda kung'ang'ania. Atakapokuambia kwamba tuachane ukubali, huwezi jua kuna kitu anakuepusha nacho, labda anakuepusha na magonjwa, usikute ameshajijua labda amekuchiti afu mtu aliyekuchiti naye labda ni ana magonjwa, anataka kukulinda wewe. Kwa hiyo mimi nilichojifunza, mtu akishaniambia basi, basi nijue kweli ni basi, nising'ang'anie na nisitumie maamuzi yangu, haijalishi gharama gani ambazo nimetumia kumhudumia wala kufanya.
Habari, kwa majina naitwa Victoria John, ni mjasiriamali maeneo ya St. John, nafanya kazi saluni. Taarifa zilizotoka kuhusiana mabinti wawili waliofariki kwa ajili ya wivu wa mapenzi ni za kweli na nimeshuhudia, kwa sababu wanafunzi walikuwa ni watu hapa hapa Kikuyu na tulikuwa tunaonana na muda wanapita hapa, sasa Felista ambaye ndio mhusika mkuu. Kuhusiana na kifo, inasemekana kwamba ni wivu wa kimapenzi. Ilianza kwamba huyo kijana alitaka kunywa sumu kwa mara ya kwanza wakati amekutana na Felista, alikuwa mtongoza akakataliwa, alikunywa sumu.
Alivyokunywa sumu, raia wakawa wamemuona pale, wakamsaidia, wakampeleka hospitali ya General. Kwa hiyo akapata matibabu akapona. Baada ya kupona, kutokana na hilo tukio, basi yule binti Felista aliamua kumkubalia ili kuepusha matatizo zaidi. Lakini baada ya hapo wameishi, ndio hivyo Felista akapata mahusiano na mtu mwingine, akaamua kumwambia yule kijana ukweli. Kwa hiyo kutokana na yule kijana kuambia ukweli, akawa amekasirika, inakuwaje yeye aachwe na alikuwa anampenda na alikuwa anamhudumia kulingana na watu walivyokuwa wanasema. Kwa hiyo ndio hivyo akapata wivu, akaamua kwenda kuchoma nyumba wanapoishi Felista na rafiki yake Rebeka.